Sina haja ya kuzungumza, maana kila mtu anajua jinsi Dida tulivyokuwa pamoja. Yani tunashirikiana katika kazi zetu hizi, yeye ni mtu habari na sisi ni wasanii, na hasa kwenye fani yetu sisi, yeye ndio kiungo wetu mkubwa sana. Nadhani yeye ndio kama promota wetu, promotion nyingi za nyimbo zetu na kila kitu, yeye ni Dida. Kwa hiyo hasa mimi naishi naye kama mwanangu, hasa kusema kweli tuko karibu sana, tuko na shughuli zake na nini na tunasaidiana. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu sana sana sana.
Okay. Labda ulipata taarifa kwamba labda anaumwa na ilikuwa ni lini?
Mimi nakumbuka juzi nilikwenda kwa Zuhura, nilikuwa simuoni Dida kwenye kipindi.
Mm.
Ikanijia tu, sijauliza, ikanijia rohoni, mbona Dida simuoni kwenye kipindi? Sikuwahi kuuliza. Zuhura ndo akatoa taarifa. Na dakika ndo Zuhura ananipigia, ananiambia Dida amefariki. Sema mbele yake nyuma yetu. Hiyo ni kazi ya Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayejua kila kitu.
Okay. Labda Zuchu alivyokupigia simu labda alikueleza kwamba alikuwa anaumwa nini?
Kwa kusema kweli hajanieleza, na mimi sikuwa na haja ya kutaka kujua anaumwa nini, kwa sababu binadamu sisi kila mtu ana matatizo yake. Sikutaka kujua anaumwa nini, hajaniambia anaumwa na nini.
Okay.
Baba mama, tunataka tufahamu kitu kimoja. Mara ya kwanza kuanza kufahamiana na marehemu Dida, nini kiliwaunganisha haswa?
Mziki huu ndio uliotuunganisha kwa mara kwanza wakati uko Times FM. Mziki ndio umetuunganisha, yeye kanijua kwa sababu ya mziki, kwa sababu Dida alikuwa ni mtu anafanya nani show sana. Kwa mimi nilikuwa mtu wake mkubwa sana kwenye show zake. Akiwa na show ananitafuta, akiwa na shughuli zake ananitafuta, kwenye kazi zake ananitafuta, akiwa na harusi ananitafuta. Kwa hiyo ndio vitu vilivyotuunganisha mimi na Dida.
Malkia, kwa jinsi ambavyo Dida kahudumu kwa muda mrefu kwenye vipindi vya taarab, unadhani alikuwa ni mtu mwenye thamani gani kwenye muziki wa taarab?
Alikuwa na thamani kubwa. Kwa kusema kweli, nyimbo yako kama ilikuwa Dida hakuipiga Dida, basi wewe hujisikii vizuri. Alikuwa na thamani kubwa kwetu sisi. Nadhani hata umaarufu wetu amechangia sana Dida. Umaarufu wa watu wa taarabu wote takriban amechangia sana Dida. Mchango wake mkubwa sana wa kufanya sisi tujulikane na tuweze kupata kazi na shughuli mbalimbali. Dida amechangia sana kwa sababu Dida nadhani ndio aloamsha ari baada ya msanii ambaye aliufanya muziki wa taarabu uje juu, Amina Chifupa kufa. Dida alikuja akaamsha ari ya muziki wa taarabu. Dida. Yaani sisi tumeondokewa kwa kusema kweli. Watu wa taarabu tumeondokewa mno. Tumeondokewa. Yeye ni mtu ambaye alifanya mpaka radio nyingine zote kupata mshamshamu wa kufanya kipindi cha taarabu, mpaka wanakuja kumchukua Wasafi. Dida ni mtu ni hivyo.
Pole sana. Asante sana.
Asante.
Tunatamani useme kitu kwa watangazaji wengine ambao leo tunamuona Dida ametangulia mbele ya haki. Ni kitu gani ambacho tunakuwa tukifanye ili kuweza kufikia thamani ambayo Dida akafanya kwenye tasnia ya taarab hapa nchini Tanzania?
Hata sijui niwaambieje watangazaji wengine, Dida wetu ameondoka, sijui nani atatushika mkono, hatujui. Lakini najua atatokezea japo mtu, lakini Dida alitushika mkono sana sisi watu wa taarabu, na tunamuombea Mwenyezi Mungu kwa aliko amlaze mahala pema peponi, Watangazaji wengine na nyie muwe na mioyo ya kuweza kuzithamini kazi zetu na shughuli zetu hizi tunazofanya, sababu ndizo zinazotuingizia riziki. Majina yetu yanasimama kwa sababu yenu nyie waandishi na watu wa media. Dida ametusimamisha sana, ndio maana kifo chake kinatuumiza sana kwenye riziki zetu na kwa shughuli zetu. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake huko aliko. Ya Rabbi, amuondoshie adhabu ya kaburi, ampe pepo ya Firdaus au na uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nyinyi waandishi, sisi wengine tunamalizika, tunakuwa watu wazima. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuchukue akiwa na furaha na sisi. Lakini kuna vijana ambao wanatafuta riziki, wataarabu wapo na wao wasimamie basi kusaidia kuwatangaza wapate riziki zao. Dida wetu ndo huyu, Mungu amsamehe.
Pole sana.
Asante.
Neno lako lolote ambalo unataka kusema Malkia, karibu.
Nataka kusema wanadamu tukumbuke kifo hichi ni kama funzo, na hasa mkifiwa na mtu ambaye mnamtegemea, manake tunamtegemea kwenye tasnia na kwenye vyombo vya habari, nadhani wanamtegemea. Kwa hiyo kifo ni funzo. Kiburi, jeuri kwa kazi yako na shughuli zako hakisaidii. Sisi sote tunakwenda hapo kwa Mwenyezi Mungu, na njia yetu ni fupi, iko karibu sana. Dida tulikuwa naye juzi, tunazungumza naye, leo hayupo. Kwa hiyo vijana wangu, kifo ni funzo, tuombe, tusali, tumuombe Mwenyezi Mungu, tufanye kazi zetu, lakini tusisahau kama Mwenyezi Mungu yupo.
Neno moja kwa familia.
Naombea Mwenyezi Mungu awape subra kwa wakati huu mgumu. Ikiwa sisi tunaumia hivi, familia wameumia zaidi. Kwa hiyo Mungu awape subra kwa wakati huu mgumu, amwombee dua sana, na sisi tukiendelea kumwombea dua, kwa sababu sasa hivi hahitaji chakula, hahitaji nguo, hahitaji chochote, anahitaji dua zetu. Dua zetu, maombi yetu ndio chakula chake mwenzetu. Ametangulia na sisi tuko nyuma yake.
Asante sana.
Pole sana. Tuko hapa msibani wewe.